Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumepata na tuko karibu kumaliza kitabu hiki cha Mhubiri, na nashukuru kwa yale yote ambayo tumekuwa tukijifunza. Leo tunaenda kuangalia sura ya 10, na katika sehemu ya pili ambayo ilianza kuanzia sura ya 7, Sulemani amekuwa akiongelea mambo ambaye yanaweza kusaidia maisha kuwa na furaha tukiwa hapa duniani. Na amezungumzia hekima na kazi ya hekima katika mambo tofauti tofauti. Lakini mpaka wakati huu ile hekima amekuwa akizungumzia ni hekima ya kibinadamu, ambaye ameeleza hekima ya kibinadamu ingawa imepungua, iko na sehemu na njia ambayo imesaidia maisha ya mwanadamu. Tukifika katika sura ya 10, sasa anajaribu kuleta kuwa kuna hekima ambayo mwanadamu anahitaji ambaye haitokani na yeye. Hekima ya ukweli ni hekima ambaye Mungu anapeana. Na hekima ambaye Mungu anapeana ni hekima ya kiroho. Na katika hii sura ya 10 anaonyesha vile mwanadamu anahitaji hekima ya Mungu. Na anapozungumzia vile mwanadamu anahitaji hekima ya Mungu, anajaribu kuionyesha kwanza kwa kuilinganisha na kile upumbavu inafanya katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tukiweza kuelewa shida ambayo tuko nayo, upumbavu na matunda yake katika maisha yetu, tunaweza kuona haja na tuweze kutambua kuwa tunahitaji hekima ambaye Mungu anapeana. Kwa hivyo hiyo ndio tunaenda kuangalia siku ya leo, na katika sura ya 10 ni hiyo jambo moja analoongelea. Kwanza atatambua na kueleza katika mstari wa kwanza hadi wa 4 kuwa hekima ambayo Mungu anapeana iko na faida gani katika maisha ya mwanadamu. Na baada hiyo sasa ataanza kueleza madhara ya upumbavu ambaye iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Kumbuka hata katika kitabu cha Mithali, Sulemani anasema kuwa upumbavu ama folly is bound to the heart of a child and the rod of correction will drive it out. Kwa hivyo upumbavu ni kitu ambaye ni kawaida kwetu sisi. Na tunapozungumzia upumbavu wa kiroho, hatuzungumzii ujinga ile ya kutoelewa masomo ama vile kidunia inaangalia. Tunaangalia hali ya roho ya mwanadamu, upotovu wake imeleta upumbavu. Na hiyo ndio tunataka kuangalia leo ili tuweze kuona thamani ya kutafuta na kuhakikisha tumepata hekima ambayo inakuja na uokovu, na ni hekima ambayo Mungu peke yake anapeana. Katika sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4, Sulemani samahani, anaonesha kuwa hekima ndio inalinda mwanadamu na jina lake. Na hapa ukisoma mstari wa kwanza anasema, mainzi mafu huvundisha maharamu ya muuza marashi, kadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Na hii inafanana na kile tuliona alianza kuongea tulipoingia katika sehemu hii ya pili. Na alisema nini? Jina na sifa njema iko na thamani kuliko marhamu. Na hapa analeta jambo kama lile lile, na kile anajaribu kuonyesha ni kuwa ile marhamu yenye thamani hata baada ya kutengenezwa lazima ichungwe. Kwa nini? Kwa sababu kuharibika kwake ni rahisi. Inachukua nini? Inachukua nzi kufa ndani ya marhamu ili iharibike. Na ile picha analeta ni kuwa sifa njema na jina bora ambaye ina thamani kuliko marhamu pia lazima ichungwe. Kwa nini? Pia kuna aina ya nzi ambaye inaweza kuharibu sifa, inaweza kuharibu jina. Na nzi sio nzi wa mdudu, lakini ni upumbavu. Ndio maana katika sehemu ya pili anasema kadhalika, vivyo hivyo upumbavu kidogo ina uzito kuliko hekima na heshima. Na hii anajaribu kutuonesha nini? Kile anatuonesha ni kuwa wakati mwingi upumbavu ukija hufunika hekima ambayo ilikuwa, na hekima husahaulika haraka kuliko upumbavu. Na hiyo tunaweza kuona hata katika kile tuliongelea katika kipindi kilichopita, tulipokuwa tunaangalia ile hadithi ya yule mzee mwenye hekima lakini ni maskini, na alifanya nini? Aliokoa mji kutoka kwa mfalme na majeshi na nguvu yake, akitumia nini? Hekima yake. Lakini hekima yake haikutambulika, ilisahaulika. Ni rahisi hekima kusahaulika, lakini upumbavu wa mtu hausahauliki haraka. Ndio maana anasema kuwa upumbavu haba ni mzito kuliko heshima na hekima, na itaharibu jina. Na upumbavu na hekima ni mambo ya kiroho, kwa hivyo lazima tujichunge. Na katika mstari wa 2 mpaka wa 4 anaeleza tujichunge kwa nini ama tujichunge aje. Mstari wa 2 anasema moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume, bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto. Kile anasema ni nini? Kwanza, hekima na upumbavu ni mambo ya kiroho, ni hali ya moyo wa mtu. Ndio maana anasema hekima ya mwanadamu inakaa katika moyo, upumbavu wa mwanadamu pia inakaa katika moyo. Lakini anaposema mkono wa kuume, huo ndio mkono wa nguvu, mkono wa matumizi. Kwa hivyo inaleta faida yake na inapatia mtu nguvu na neema na inamlinda katika maisha wakati inatumika. Na vile vile upumbavu ni katika mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto ni picha ya nini? Picha ya udhaifu, ambayo inamaanisha nguvu ya mtu ni hekima yake, na hekima ikikaa moyoni inaleta nguvu katika maisha. Lakini udhaifu wa mtu pia ni upumbavu wake, ambayo upumbavu ndio ukikaa moyoni unaleta udhaifu, inaleta kushindwa, inamfanya hawezi kutekeleza mambo yale yanapaswa. Na hiyo ndio kitu ya kwanza tunawekewa, kuwa hekima na upumbavu ni mambo ya kiroho. Kwa hivyo lazima tujichunge. Tukijichunga kukuza hekima na kupata ile hekima inayotoka kwa Mungu, tunakuwa na nguvu ya kuweza kuishi maisha ambayo yanapendeza na tutafurahia maisha. Lakini tukiwa na upumbavu, huo upumbavu wetu hata kama ni kidogo namna gani kwa macho yako, hiyo ndio udhaifu wako na hiyo ndio itakuangusha. Haijalishi unafikiria ni kidogo namna gani. Ndio maana lazima tuwe waangalifu. Alafu katika mstari wa 3 anasema, naam, huyo mpumbavu tena aendapo njiani hupungukiwa na fahamu zake, hata humwambia kila mtu kuwa yeye ni mpumbavu. Na hapa anajaribu kuonyesha nini? Upumbavu haifichiki, inajitangaza, inaonekana. Kwa hivyo upumbavu itaonekana katika tabia, katika mwenendo. Hata usiposema itajulikana, itajitokeza yenyewe. Ndio maana lazima tuchunge. Na tuchunge nini? Kuwa tunatafuta hekima kutoka kwa Mungu na tunaonyesha hekima ya Mungu. Upumbavu utakuwa udhaifu wetu, na sio tu utakuwa udhaifu wetu. Katika mstari wa 3 itaonekana. Na kumbuka alisema, mainzi mafu huvundisha marhamu, na hivyo hivyo upumbavu haba ina uzito kuliko hekima na heshima. Hiyo ndio anajaribu kueleza. Na ina uzito kwa njia gani? Kwanza, upumbavu ndio udhaifu wa mpumbavu. Hata akiweza kufanya mambo mengine, ataangukia wapi? Katika upumbavu wake. Na pili, upumbavu haufichiki, utajitokeza. Hata ujaribu namna gani, uenende katika njia, itaonekana. Alafu tatu, mstari wa 4, roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Upumbavu na hekima yana matukio, matunda ama madhara yake. Na madhara ya upumbavu ni nini? Inafanya mtawala na mfalme anainuka kinyume chako. Unakasirisha watu, unageuza watu maadui. Na unaona unapogeuza watu maadui, matunda na madhara ya hasira yao itakuwa juu yako. Lakini lazima tuwe waangalifu. Kwa nini? Kwa sababu katika nyakati kama hizo ni hekima. Na hekima inaonekana aje? Katika roho ya upole. Ndio inatuliza machukizo yaliyo makubwa. Kwa hivyo tukitumia mfano, tutasema upumbavu ni kama mafuta. Hakuna siku itatuliza moto. Kila ikitokea italipua moto. Na hekima ndiyo inayoweza kutuliza machukizo yaliyo makubwa. Na hiyo inamaanisha kile lazima mimi na wewe tutamani na tuombe kila siku na kila wakati, Mungu nipe hekima. Na kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 20, kile anaenda akieleza sasa ni vile upumbavu inaonekana. Upumbavu tutafahamu aje? Hata mimi nikitaka kujiuliza ni mwenye hekima ama mpumbavu, nitapima aje? Kwa sababu kwa macho yangu labda nitaona mimi nina hekima. Hata yule mpumbavu anayetangaza upumbavu wake, kwa macho yake anaona kuwa ana hekima. Kwa hivyo lazima tuelewe upumbavu inaojidhihirisha namna gani. Ndio nikiangalia maisha yangu, siangalii kwa macho yangu, lakini ninakuwa na ratili ambayo inaweza kunionyesha ukweli wa mambo. Kwanza kabisa, upumbavu inaonekana katika upendeleano. Na hii ni picha ambaye inaonyesha upumbavu hasa katika uongozi. Anasema liko baa moja nililoliona katika mstari wa 5 hadi wa 7, chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Kwa hivyo anapozungumzia hii dhihirisho ya upumbavu, ni dhihirisho ambaye inaonekana wakati mtu ana uongozi na ana utawala na ana mamlaka ya kuweza kutekeleza mambo fulani. Sasa katika situation kama hiyo, upumbavu inaonekana aje? Mstari wa 6, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mtu ambaye ana nafasi ya utawala, hekima ni kuwa anaweka watu kwa kustahili, on merit. Yule ambaye anafaa anawekwa pale anafaa, na ndio anakuwa faida kwa jamii. Lakini upumbavu ni kuchukua mtu ambaye hafai na kumweka mahali ambapo hafai. Na hii kwa watawala inakuwa baa kubwa, kwa sababu wanafanya hivyo kwa ajili ya kujiendeleza, kwa ajili ya kupendelea watu wa kwao, kwa ajili ya kuweza kufurahisha watu fulani. Na wakati unajaribu kufurahisha watu fulani kwa favoritism, Kwa nepotism, kwa tribalism, kile unaonyesha ni upumbavu. Kwa nini? Kwa sababu wale ambayo wamewekwa pale na hawastahili hawawezi kutimiza majukumu yanayohitajika. Na nchi haiwezi kuendelea wakati uongozi unatawala kwa upumbavu. Na Mungu atusaidie, kwa sababu hata sisi tunaweza kuweka kuwa tunaangalia viongozi, lakini hata kuna wakati sisi ndio tunageuka kama watawala na tunatumia upumbavu. Wakati gani? Wakati wa kupiga kura. Ninachagua sio kwa kustahili, ninachagua kwa misingi ya upendeleo, na inategemea nimependelea nini. Nikipenda kabila, nitachagua kulingana na kabila. Nikipenda pesa, nitachagua yule amenipa pesa nyingi. Nikipenda vichekesho na maneno matamu, nitachagua yule ambaye amejua kuongea sana, hata kama hastahili. Huo ni upumbavu, na hiyo inaharibu nchi. Alafu kuanzia mstari wa 8 hadi 11 anaonyesha kuwa upumbavu inaonekana katika kazi. Na inaonekana katika kazi kwa njia gani? Mstari wa 8, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoae boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuae miti huona hatari katika hiyo. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinowi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Nyoka akiuma asijatumbuizwa, basi hakuna faida ya mtumbuizi. Na kile tunaona hapo, amegusia kazi aina tofauti tofauti, na anasema hakuna kazi ambaye haina hatari yake. Na hiyo inamaanisha ili kazi ingawa iko na hatari iweze kuleta faida yake, lazima nini itumiwe? Hekima. Na tunapokosa kutumia hekima ni upumbavu unaonekana. Ndio maana anasema mwenye kuchimba shimo atatumbukia mwenyewe. Ukiweka mtego unaweza kusahau, itakunasa wewe. Kando na hiyo, abomoae boma. Na hapa boma tunazungumzia nini? Live fence. Ile ambayo miti imepandwa kuzunguka mji, kuzunguka shamba. Wakati unaenda kubomoa lazima uchunge. Kwa nini? Hujui ni wanyama gani wako hapo. Na ukiingia tu bila kufikiria, na wewe hauui mtu wa kujichunga, hata nyoka anaweza kukuuma. Katika kazi ya kuchonga mawe, hayo mawe unayochonga bado yana uzito na madhara yake. Kwa hivyo unaona kile anasema. Na anasema katika kutumia chuma, kutumia panga ama vitu ambayo vinastahili kunolewa. Usipokinoa utahitaji nguvu zaidi, utakuwa na hatari zaidi kuliko ukikinoa. Na hekima inahitajika katika kazi. Kazi ikikosa hekima, kazi inakuwa na madhara. Kwa hivyo katika utawala, upumbavu inaonekana katika upendeleo na ukabila na ujamii. Na katika kazi, upumbavu inaonekana katika kutojali. Mtu anafanya kazi, hachungi vifaa vya kazi. Na saa zingine unaona ni mtu ameletwa afanye kazi ya shamba, anabeba Kama ni samadi na wilbaro, akimaliza hakumbuki kuosha, haangalii vifaa, vinaharibika haraka. Inakuwa yeye ndio anarudi sasa, anachota na mkono, anavuta na beseni, na inakuwa kazi ngumu, na anarudi analalamika. Lakini kwa nini hakulinda? Aliona, kuosha wilbaro baada ya kuwa nimefanya kazi, hiyo ni kazi ngumu, mi nataka nipumzike, si nimemaliza kazi. Na hajui kukataa kuiosha, kukataa kuichunga, inaliwa na kutu, inaharibika haraka. Kwa hivyo hekima inasaidia katika kutunza kazi, kurahisisha kazi na kumwepusha mtendakazi na madhara. Alafu katika mstari wa 12 mpaka 15 anazungumzia kuwa upumbavu inaonekana katika kutojali. Ameizungumzia sehemu kwa upande wa kazi, lakini kuanzia mstari wa 12 anazungumzia kwa upande wa usemi. Mtu hapimi maneno yake, hajali amesema nini wapi, hajali anaongelea nani, akiongea na nani, hajali kile amejua na kile hajui. Yeye akishafungua mdomo ni para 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 bila breki. Huo ni ishara ya upumbavu. Hekima inaonekana katika kupima maneno, sio tu kuongea baada ya kufikiria, lakini pia kuongea maneno machache. Unaenda to the point na unajifunga katika yale ambayo yanafaa. Yale ambayo hayafai huyaleti katika maongezi. Kuweza kuongea bila kipimo na kuongelea hata mambo ambayo hujui kana kwamba wewe ni profesa katika hiyo, ni upumbavu. Na katika kizazi hiki labda sio tu maneno ambayo yanatoka kwa mdomo, lakini kuna maneno ambayo pia yanatoka kwa vidole. Mtu akishakaa kwa Facebook, akishakaa kwa Twitter, akishakaa kwa SMS, ako kwa WhatsApp, hata hafikiri kile anasema, ni vidole vinakimbia tu, vidole vinakimbia tu, na upumbavu ndio unaonekana. Hekima inaonekana katika kuwa na vipimo, kuwa na kiasi, kuwa na kujichunga. Kutojali katika maongezi ni ishara ya upumbavu. Na anasema maneno yake kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi, na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari. Tena upumbavu huongeza maneno, lakini mwanadamu hajui yatakayokuwako, nayo yatakayokuwa baada yake ni nani awezaye kumweleza? Hakuna. Kwa hivyo lazima nijichunge, nihakikishe kuwa yale maneno ninaongea nimepima, ninajua kuwa niko safe na nimefikiria ni madhara gani yanaweza kuja kwa maneno. Na saa zingine hata labda zile vita ambayo watu wanaongelea ziko kwa jamii sahihi kwa sababu ya quarantine na watu hawatoki, saa zingine wingi wa shida zinatoka kwa mtu anaongea bila ya kufikiria na bila ya kujali. Katika mstari wa 16 mpaka 19 sasa anazungumzia hekima ndiyo furaha ama fanaka ya utawala. Ukitawala bila hekima, hakuna furaha katika utawala na hakuna ufanisi katika utawala. Mstari wa 16 anasema, ole wako nchi akiwa na mfalme wako ni kijana, na wakuu wako hula asubuhi. Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, Na wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Na hii inazungumzia nini? Hekima inaonekana katika mwenendo na tabia ya viongozi. Kiasi, kile kinachofaa wakati unachofaa. Hapo nchi inakuwa na baraka, nchi inakuwa na faida. Lakini kama kile kisichofaa ndicho kinapewa na wakati ambao haufai ndio inasisitizwa, hapo nchi iko hatarini. Kwa hivyo, kwa uongozi kile inahitajika ni hekima, na hekima ndio itamfundisha kiongozi kuweza kupima na kujua na kuwa na kiasi na kuelewa yanayofaa wakati inayofaa, na faida na fanaka na furaha inakuwa kwa nchi. Na akimaliza katika mwisho kabisa anasema, kwa sababu ya uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta dhahabu ya mambo yote. Na hapa anazungumzia nini? Kuwa katika utawala, katika uongozi kunahitajika kuweza kuona mbele, na katika kuona mbele kuweza kujua kuwa jambo nisilolifanya sahihi, hata madhara yake yasipoonekana sahihi, madhara yake yapo na yatakuja. Iko wakati kwa ajili ya kila kitu. Utaona ni tawi moja tu ndio imeanguka juu ya paa, unasema hiyo upepo itapuliza tu. Na upepo ukipuliza, matawi yanaanguka, yanajikusanya na yanakuwa mengi. Na wakati ambaye labda utajua ni wakati gani, wakati mvua inataka kunyesha na hakuna maji yanatoka kwa gata, ndio unaanza nini, oh, kumefungika. Na ukienda ukijaribu kufagia, unaona chini hapo bati limeshika kutu, limetoboka. Lazima iwe ninaangalia kuwa kila kitu linafaa kufanywa kwa wakati wake. Na hata kama saa zingine sioni madhara ya haraka, haimaanishi haina madhara. Na kiongozi lazima iwe ni mtu ambaye anaangalia mbele na anaweza kuona hata kama ni jambo kidogo sahihi, ninajua lisipofanywa huko mbele hatari na madhara italeta hasara kiasi gani. Kwa hivyo hakuna uvivu, ni bidii hata wakati huu. Mstari wa 20, upumbavu wa roho ya uasi. Na anasema usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako. Kwa nini? Kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Hakuna siri. Na hii ni upumbavu ya kujiunga na wale ambao wanaongea mabaya juu ya watawala, juu ya viongozi, na upumbavu wa kujiunga na wale ambao wanapanga kupindua watawala. Lazima tuchunge hiyo. Na unaona kile anaonyesha ni kuwa upumbavu inaonekana katika kila fani ya maisha, kila sehemu. Hakuna sehemu ambayo hautaona upumbavu. Na kwa sababu hiyo lazima nijichunge katika kila sehemu ya maisha. Na Mungu atusaidie, atupe neema ili tukiona kuwa ni rahisi kuharibu sifa na ni rahisi kuharibu jina, ninahitaji kuwa mwangalifu. Mwangalifu ninapopata mamlaka, mwangalifu ninapofanya kazi, mwangalifu katika usemi wangu, mwangalifu katika Uhusiano wangu na bidii na kutokuwa mvivu na mwangalifu katika makundi ninayojiunga nayo na maneno na stori ambazo tunapeleka. Saa zingine mambo ambayo tunafikiria ni mzaha ndio yanarudi yanakuwa na madhara zaidi ya vile tulifikiri. Kwa hivyo tuwe waangalifu, na hekima ya Mungu ndio inatusaidia kuwa waangalifu. Tukikosa hekima ya Mungu, uangalifu huo pia utakosekana. Na Mungu atubariki sana. Amen.